Taarifa hii ambayo imekuwepo kwa miaka kadhaa sasa ni kwamba mashirika 30 ya kutetea haki za binadamu imejitokeza kulaani kitendo cha kuondoa mashtaka dhidi ya watuhumiwa 8 kati ya 12 katika kesi ya mtoto mchanga Samantha Pendo aliyeuliwa kwa rungu la polisi mwaka 2017 wakati wa ghasia za uchaguzi. Hii leo familia za wahasiriwa na mashirika hayo yamekashifu kitendo cha mkuu wa kuendesha mashtaka ya umma kufuatia mashtaka makamanda wa maafisa 8 kati ya 12 ambao walijumuishwa katika kesi ya awali ya kuhusika na kifo cha Pendo. Kadhalika, maafisa 4 wa polisi waliwasilisha ombi mbele ya Mahakama Kuu ya Kenya kwa mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na mateso dhidi ya raia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017 chini ya sheria ya kimataifa ya uhalifu. Mashtaka hayo ni pamoja na mauaji ya kikatili ya mtoto Samantha Pendo. Ombi hilo lilitokea baada ya zaidi ya miaka 12 tangu kesi hiyo ilipowasilishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP mwaka 2022 kufuatia kuahirishwa mara kadhaa au kucheleweshwa kwa kesi hiyo.
The four county top cop.
Victims' families, Amnesty International Kenya, the International Commission of Jurists Kenya, Utu Wetu Trust, the International Justice Mission, and the Police Reforms Working Group condemn the dropping of the charges against 8 of the 12 police commanders and officers who were initially included in the original charge case.
And we shall seek to continue pushing for justice to be done, and not only to be done, but to seem to be done. So the court has given us 7 days to consider reports that will be filed based on bail and bond, and the court then will be able to make a decision on whether the 4 accused persons can proceed on bail.
Those one who lose their family members, so those people who experience torture and pain. It has not been easy journey for us, huh? Because each time this case comes up, we always feel traumatized.